Mtazamaji wa TBC, tuangalie ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambapo imeendelea leo katika viwanja viwili tofauti, ikianzia hapa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru, wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mtibwa Sukari, timu ya kutoka huko Turiani, wakifungwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Magoli ya Simba yamefungwa na wachezaji Mavugo pamoja na Ajibu kipindi cha pili cha mchezo wakati ukiendelea hapo uwanja wa Taifa. Mara baada ya mchezo kumalizika, manahodha wa timu zote mbili wakazungumzia mchezo huo.
Wafanya ametugharimu, wameweza kupata magoli mawili. Nadhani baada ya mechi hii kocha ataenda kuangalia wapi tulipokosea, atarekebisha, atafanya vizuri katika mechi inayofuata.
Ya kipindi cha kwanza kutoka bila bila na pengine tumefuata mfumo mwalimu ambao alihitaji tufanye. Tumejiandaa vizuri, nadhani kipindi cha pili watu wameweza kuchangamka na kuweza kutengeneza nafasi kuweza kupata ushindi. Sisi kila mechi kwetu ni finali. Sababu nadhani tukiangalia ligi sasa hivi jinsi ilivyo, ligi ni ngumu sana. Kila timu imejiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri. Mimi na maana hatuwezi kumwangalia sio Yanga, Azam au Mtibwa au Shooting, hapana. Sisi tunaweza kama sisi, lakini tunachohitaji sisi ni pointi 3 kila mechi.
Na huko mkoani Mbeya ambako mchezo mwingine ulichezwa, timu ya Tanzania Prisons yenyewe imeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Toto Africa wana Kisha Mapanda, mchezo uliopigwa katika dimba la Sokoine huko mkoani Mbeya. Kisha Mapanda wakirudi nyumbani wakiwa kichwa chini baada ya Tanzania Prison kuibuka na ushindi wa bao 1-0 jana katika uwanja huo huo, Azam FC wakigaragaza timu ya Mbeya City bao 2-1. Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam hapo jana, Yanga Afrika wakiibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Majimaji Wanalizombe ya huko Songea. Kesho ligi hiyo itaendelea tena uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwa timu ya Mbao FC, timu ambayo imepanda daraja msimu huu, ikikutana na timu nyingine ya Africa Lyon ambao ndio wenyeji wa mchezo huo. Timu ya Africa Lyon na yenyewe imepanda daraja msimu huu, zinakutana uwanja wa Uhuru hapo kesho majira ya saa 10 jioni, mtanange huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kumbuka timu zote hizi hazijawahi kushinda katika michezo yao toka imeanza ligi kuu Tanzania bara. Zaidi zimekuwa zikitoka sare lakini pia zikifungwa.